Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwazungumzia watu wale wenye kufitinisha, akayataja mafikio yake yule ambaye mwenye kufitinisha, kwani fitna inadhalisha mambo mabaya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulul jannata namam, hatoingia katika pepo yule ambaye mwenye kufitinisha, akatoa neno la huku akapeleka huku kwa ajili tu ya kuletesha uhasama katika jamii, kwa ajili tu ya kuletesha uhasama katika familia, ama kuletesha uhasama baina ya mtu na mtu. Ndugu yangu katika imani, hemu tujifunze kisa hichi, tuangalie namna gani fitna ilivyoanzisha magomvi, fitna ilivyosababisha mauaji baina ya mtu na mtu, hata baina ya koo na koo. Kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Bwana huyo mara moja akataka mtumwa ili amlete pale nyumbani kwake ashughulike na kazi mbalimbali atakazompangia. Fadhahaba ila suq, yule bwana akaelekea sokoni kwa ajili ya kutafuta mtumwa, na kwa wakati ule watumwa walikuwa wakiuzwa katika masoko. Akaona watumwa mbalimbali wamepangwa. Mmoja kati ya hao watumwa alikuwa ni bwana mmoja ambaye mwili wake umejaa, amekwenda na juu, alionekana akiwa na nguvu zote. Ndipo yule bwana akavutiwa kwa yule, akauliza na kuambia, mimi ninamtaka huyu. E bwana we, huyu ni kweli, lakini indahu aib, ana aibu huyo, hatokufaa. Akawambia, mimi ninamtaka, wa ma aibuhu, nambieni aibu yake ni ipi? Akaambiwa, e bwana, huyo aibu yake haupiti mwaka isipokuwa anafitinisha watu na kuleta magomvi katika familia na kuleta magomvi katika jamii. Yule bwana akaona ile jambo ni dogo tu, akasema ninamtaka hivyo hivyo. Ndugu zangu katika imani, yule bwana alipendezewa na ule muonekano wake yule mtumwa, akatoa fedha na kumnunua. Alipokwenda naye nyumbani kwake, ndiyo akamuonesha maeneo ya nyumba, akamuonesha kila ambalo analitaka yule bwana alifanye. Mara moja yule bwana alitoka kwenda na shughuli zake, kamuacha mkewe pale, na mkewe alifurahi kwa kupelekwa yule mtumwa, akafurahia sana. Yule bwana alipotoka, yule mtumwa akabaki ndani na yule mke wa bwana wake. Anamuuliza, hivyo ya sayidati, ewe bibi yangu, aturidina, unataka wewe ujue vipi mumeo anakupenda? Wataka kujua daraja ama nafasi yako kwa mumeo? Mwanamke kwa mambo hayo huwa wanapendelea sana. Kaambia naam, ninataka nijue hivyo. Kaambia sawa, basi atakaporejea bwana wako ama mume wako kutoka katika harakati zake, jitahidi mimi uniletee ndevu zake tu, mkate ndevu kidogo uniletee mimi, alafu kuna mambo nitafanya, nitakwambia kiasi gani anakupenda huyu mume wako. Ndugu yangu katika imani, yule mama ama yule bibi akajiandaa kwa hilo, akajitayarisha na kisu chake. Wakati yule mumewe anarudi, akaenda yule mtumwa mpaka mlangoni kumpokea bwana wake kwa heshima zote, kwa ihtiramu yote, anamnyenyekea bwana wake. Akamwambia, ya sayyidi, ewe bwana wangu, raaitu shay'an ajib, leo nimeona jambo ambalo la ajabu. Raaitu shay'an ajiba, nimeona jambo la ajabu leo. Raaitu mraataka, nimemuona mkeo, tasunnu sikina, ananoa kisu chake, anataka aje akuue. Kwa hiyo ninakwambia bwana wangu, ninakupenda sana. Baada ya kufanya pirika zako humu ndani, basi jifanye kama umelala, utamuona anakuja na kisu chake ile akuue. Ndugu yangu, Huyu bwana mfitinishaji ndio anaianza fitna yake, na yale maneno akayachukua. Sasa wakati anaingia yule mama akampokea mumewe, akamshughulikia, akamhudumia. Yule bwana akaenda kupumzika. Mwanamke alipoona kwamba muda huu tayari huyo ameshalala, akatoka na kisu chake kwenda kutaka kumkata zile ndevu zake. Alipofika wakati anamsogezea kile kisu, akashikwa mkono. Mke wangu, unataka uniue kwa kisa gani? Ndipo yule bwana akapandwa na hasira akamuua mkewe. Akatoka yule mfitinishaji, yule mtumwa, mbio kuelekea upande wa yule mwanamke, akasema, jamani, twendeni, twendeni huku kwa bwana wangu mupate munipe nusra mimi. Bwana wangu amemuua mkewe na muda huu anataka niue mimi. Likatoka gurupu kuelekea kule. Pale pale akaenda upande wa mwanamme, twendeni jamani, anqidhuni, anqidhuni, niokoeni, twendeni tukamuokoe bwana wangu. Mke wake bwana wangu alitaka kumuua. Kwa bahati ule bwana wangu akamuwahi na kumuua yeye, na wakati huu ule ukoo wake, jamaa zake, kundi wameshatoka, wanaelekea kwenda kutaka kumuua bwana wangu. Hebu twendeni tukamuokoe huyu, tukamkinge. Likatoka kundi upande wa wanaume. Walipofika wakakutana pande mbili, fadara alharbu bainahum, vikazunguruka vita baina yao, wakauana watu. Tutakuta ndugu yangu ni fitna tu ambayo ilisababisha jambo hili. Tujitahidi sana Waislamu kuepukana na fitna, kufitinisha baina ya watu, kwa sababu fitna dhambi yake ni kubwa mno, na Mtume ndio amesema la yadkhulul jannata namam, haingii peponi yule ambaye mwenye kufitinisha. Tumwombe Allah atukinge na fitna, atujalie miongoni mwa waja wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi.